Hatuwezi kuwa na taasisi ambayo kila baada ya muda fulani eti watu wanajiuzuru, kila baada ya muda fulani watu wanajiuzuru. Hivi hata nyinyi hamjiulizi? Maanake hapo kuna shida ya kimfumo. Kwa sisi tupo kwa ajili ya kunyoosha huo mfumo, na katika kunyoosha huo mfumo kuna sehemu mtasikia kelele na kuna sehemu mtasikia watu wanakimbia. Sisi tumeelewana, tunanyoosha mfumo, hatujiuzuru, kwa sababu swala la kujiuzuru kila siku, kila atakayeingia anajiuzuru, kila atakayeingia anajiuzuru. Nyinyi lazima mjiulize, hapo kuna shida.
Hali kidogo katika klabu yetu imezuka taharuki kubwa ya kusemwa kwamba baadhi ya viongozi wanajiuzuru wa bodi na wengine wakidiriki kusema kwamba bodi nzima inajiuzuru. Sasa ili tukaona ni vizuri tujitokeze ili tuongee na wanachama na wadau wa mpira, lakini wapenzi na mashabiki wanachama wa Simba kwa ujumla. Ni kwamba sisi viongozi wa Simba hususan wa bodi kutoka upande wa wanachama hatujajiuzuru na hatuoni sababu ya kujiuzuru.
Bodi nzima imejiuzuru. Hata upande wa mwekezaji ambao wajumbe ambao wamejiuzuru, niwe mkweli au tuwe wa kweli, ni kwamba na sisi tunayaona kama ambavyo wengine wanayaona, lakini ile kiuhalisia kabisa bado hatujathibitisha kwamba hawa watu wamejiuzuru, kwa sababu hata binafsi tukupata hata simu ya mwenzangu mmoja katika bodi kusema bwana, mimi nimejiuzuru, na yenyewe sijapata. Kwa hiyo ni ngumu kutamka hadharani kwamba fulani ama fulani amejiuzuru. Lakini sisi kama alivyosema mwenyekiti, kwa upande wetu hatujajiuzuru, na hata kwenye kikao chetu na wanachama hapa leo wametuambia kabisa, tukisikia mmejiuzuru tutawachapa bakora.
From now on, na CEO tukampa hiyo taarifa, usajili wote unaofanyika au shughuli yoyote itakayofanyika, si tumeelewana, ambayo itaisababishia either liability kampuni au asset, kama haijapita katika utaratibu unaofaa, hatuitambui. Kwa kama kuna mchezaji atasajiliwa huko, si wapi, si nini, kocha atafanyaje, atasajiliwa huko, hajapita kwenye utaratibu wa klabu, nafikiri anaweza akachezea timu nyingine vile vile, hata kuwa mchezaji wa Simba, hata akisajiliwa Cristiano Ronaldo, kama hajapita kwenye utaratibu wa approval ya bodi, atatafutiwa timu ya kwenda kucheza. Tumekuwa tunasajili hawa wachezaji, wanakuja wachezaji wengine hawana viwango vile ambavyo tunavitaka. Mwisho wa siku hao wanazunguka nyuma, anakwambia bwana, mchezaji hana kiwango, mwacheni huyo, mwacheni, mwacheni. Mchezaji ukimwacha anadai fedha. Deni klabu.